Raizini, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Kwema. Hongera kwa mazoezi, lakini pia hongera kwa performance nzuri.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Nini siri? Kwa sababu wachezaji wazawa wengi wanakosa mwendelezo, lakini kwako wewe Raizini, jina lako linapokuwa linatajwa basi wengi wanajua kwamba kashafanya balaa huko, na hata Mtibwa Sugar anapokuwa anacheza ukisikia kuna goli limefungwa kwa wengi wanashangaa, Raizini au nani huko?
Kweli kwanza nashukuru Mungu na nahisi siri ya mafanikio ni kujituma tu, hamna chingine, na kukubali tu kile ambacho nachoelekezwa na mwalimu basi. Hamna siri nyingine.
Maisha ya Mtibwa Sugar yakoje?
Maisha ya Mtibwa Sugar ni maisha mazuri. Wanajitahidi kutekeleza kile mchezaji anachokitaka. Kwa hiyo ukishapata sehemu kama hiyo, alhamdulillah, unashukuru Mungu.
Hii Raizini atoke timu moja kwenda timu nyingine, ni kitu gani ambacho anazingatia?
Mimi kitu cha kwanza nazingatia, naangalia hiyo sehemu nitapata nafasi ya kucheza kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kucheza, kila kitu kitakuwa sawa tu. Kwa hiyo naangalia sana nafasi ya kucheza kwanza.
Toka umeanza kucheza mpaka leo hii, ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba hiki nikikumbuka kinanifurahisha sana ama kinanipa huzuni?
Kwa sasa hivi narudi tu pale kwa mzazi wangu tu, baba yangu. Nakumbuka mechi yangu ya kwanza naanza kucheza kwenye ligi. Mara alikuwa nasikia tu mechi yangu ya kwanza nakumbuka nilikuwa nacheza Africa Lyon. Ilikuwa na Prison. Mechi yangu ya kwanza baba alikuja uwanjani na ndo mechi yangu ya kwanza nafunga goli la kwanza ligi kuu. Kwa hiyo iko tu bado na kinaniumiza. Na ni mzee ambaye alikuwa ananisupport sana. Ananipa sana ushauri. Kwa hiyo iko naona kwa wakati nafurahi, kuna chingine kwa sababu hayupo tena na kwa naumia.
Pole sana.
Asante sana.
Na kwa kile ambacho pengine huwa kinakufurahisha ukikaa unasema da, kupitia mpira kuna hiki ambacho kinanifurahisha sana.
Labda niseme vitu ambavyo ninavyomiliki. So lazima kuvitaja, lakini kupitia mpira. Kwa hiyo nikikaa bana bila mpira hapa, saizi si ningekuwa wapi. Kwa hiyo hivyo vitu vinanifurahisha.
Ulipata kwa timu gani?
Timu zote ninazoenda alhamdulillah napata huku, nikipata huku nachanganya nafanya hivi, nikipata huku nikipata hiyo nafanya hivyo. Kwa hiyo timu zote zina mchango.
Kuna mtu mwingine akikuangalia sasa hivi na akasema Raizini nilimuona timu fulani. Kila mtu kuna timu pengine ambayo amekuona. Hebu wakumbushe.
Timu ambazo nilizocheza, nilianza African Lyon, nikaja Coast. Nilipotoka Coast nikacheza Mbeya Kwanza. Ila Mbeya Kwanza nilicheza miezi 6 tu. Nikaenda Dodoma, nilivyotoka Dodoma nilipata timu Dubai. Nilivyotoka Dubai ndo nikasajiliwa Mtibwa. Kwa hiyo Mtibwa sasa hivi ni mwaka wangu wa pili. Nilivyocheza daraja la kwanza championship nikapanda na timu na sasa hivi akanisajili tena. Nashukuru.
Nini kilikuondoa Dubai?
Dubai timu, bahati mbaya ile timu niliyokuwa nacheza ile ilishuka daraja. Kwa hiyo foreigner wote wakasitisha mikataba. Kwa hiyo na hii iko ndo chanzo kikubwa. Ni timu kama ilifilisika ni fulani. Kwa hiyo hawakutaka tena foreigner na mimi nasema basi ngoja nirudi nyumbani.
Ulipataje deal la kwenda kucheza Dubai?
Mwalimu alinichukua Melis Medo. Yani yule ni mwalimu kiukweli katika mpira tangia nimeanza kukutana naye ana mchango mkubwa kwa sababu kila atakapoenda mchezaji wa kwanza Raizini. Hata hapa Mtibwa tulianza naye. Kwa hiyo nilivyotoka kule Dubai kuna timu nyingi zilikuwa zinanitaka za ligi. Lakini akanipigia, bwana mimi nimepata timu championship ni Mtibwa. Kwa hiyo nakuomba kama tunavyofanyaga kazi siku zote, nakuomba sio kwa sababu iko championship. Naomba tuendelee kufanya. Basi nikaongea nao viongozi wa Mtibwa, wamekubaliana maafiki ambao nilikuwa nataka, nikaona ligi ni ligi tu, sehemu yote sehemu sahihi, imradi tunapata riski. Kwa hiyo basi nikaenda Mtibwa na alhamdulillah nilipokelewa vizuri na wachezaji. Yani kiukweli hamna timu ambayo nimeishi vizuri kama Mtibwa. So naisema kwa sababu nipo sasa hivi, hapana, ni timu ambayo unajua unashirikiana na watu vizuri, yani mtu ambaye unacheza naye nafasi moja kama Anuali, sijui Omari, Juma Luzio, yani wachezaji ambao yani walikuwa oa Raizini unaanza ujue hapo timu inataka matokeo, unajua Cheza dakika zako utatoka, nitaingia mimi, yani hivyo ni sehemu ambayo tumeishi vizuri sana sana sana. Ndio maana mpaka leo bado nipo.
Tukizungumzia Mtibwa Sugar, ni miongoni mwa timu ambazo zinapendwa sana, na hata wakati inashuka daraja Wengi walionyesha kuumizwa sana na wakawa wanaifuatilia Mtibwa Sugar inaendeleaje inaendeleaje, na hatimaye imerejea ligi kuu. Maisha yalikuwaje ya kwa kipindi chote cha kucheza championship?
Maisha ni magumu na kila tutakapoenda na wanangu, da hiyo timu bwana, hiyo sio kushuka bwana, pambaneni bwana, timu irudi sehemu yake. Na ukiangalia ni kweli, yani Mtibwa ni kila utakapoenda ni hata mtu mdogo Mtibwa bwana. Bwana pambaneni. Kwa hiyo yani watu wengi walikuwa na hamasa na hii timu irudi pale ilipotoka. Kwa hiyo na sisi walikuwa wanatupa moyo. Sababu unaenda mikoa mingine watu wanashangilia Mtibwa, wakaona da kweli ni timu kubwa inatakiwa irudi pale ilipotoka.
Utofauti wa championship na ligi kuu ukoje?
Mimi nasemea kwa Mtibwa labda. Championship naona ni ngumu sana kwa sababu timu kama Mtibwa ilikuwa ina struggle ya kupambana kurudi ligi kuu. Kwa hiyo kila mechi ili urudi ufikie malengo, kila mechi ni finali. Tofauti na ligi, ligi unajua kabisa ukikutana na Yanga, ukikutana na Simba, sio Azam, unaona kabisa nafasi ya kwanza ya pili mtihani. Lakini kwa championship ilikuwa kwetu ngumu sana kwa sababu kila mechi ilikuwa finali. Alafu sisi tulikuwa tushasema bwana sisi yani sisi afu wao wengine baadaye. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto kubwa kufikisha malengo ya timu ilipojiwekea kwa championship.
Na ni kitu gani ambacho mmejifunza zaidi, mnasema kwamba sasa hivi tukirejea ligi kuu basi tusifanye yale makosa na tayari mpo ligi kuu?
Tulichojifunza kwanza, kila yani ukiacha hizi timu kubwa, hizi timu zetu hizi za makamu yetu, mimi naita hizi timu zetu ndogo ndogo, inabidi tupambane nazo. Yani kama inawezekana siku hii mechi tumeamka vizuri, natakiwa tupate matokeo. Kwa hiyo ndo na ukiangalia hata sasa hivi umeona hata mechi hata za ugenini tunajaribu kupambana sana. Ndo kama hivyo mechi juzi na Dodoma tumepata sare, lakini Dodoma alikuwa yuko nyumbani. Tulienda kucheza kule Mashujaa, bahati mbaya ndo ametufunga, lakini wewe mwenyewe kama umeangalia mpira umeona watu walivyopambana. Yaani timu inafungwa lakini mwalimu mwenyewe anasema da, wanangu, mipango tu ya Mungu. Kwa hiyo tunajitahidi kushika hapo, kushikilia hapo.
Mtibwa Sugar mpaka sasa ameshacheza mechi 4 kwa msimu huu, lakini mmepata ushindi mechi moja tu, kutoa sare mechi 2 na kupoteza mechi moja. Ukiangalia hiyo takwimu inakupa picha gani?
Kwa mimi kwa vile ndo tumeingia ligi, tumeingia kwenye ligi. Kwa sasa hivi nahisi tunaendelea vizuri. Ila kwa mbele kwa uwezo wa Mungu tutafanya beta zaidi ya hapa.
Sawa, mnaelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club siku ya kesho. Macho masikio wengi ni kutaka kuona Mtibwa atafanya nini kwa bingwa mtetezi. Maandalizi yenu kwa upande wa wachezaji?
Sisi maandalizi yetu yako vizuri kiukweli, namshukuru Mungu. Tumefanya mazoezi vizuri kwa kuwakabili Yanga. Lakini pia tunawaheshimu kwa sababu hamna mtu asojua Yanga. Yanga timu kubwa, ishafika fainali, umeona kwenye kombe ya Afrika huko. Kwa hiyo sisi tumekuja tunawaheshimu. Lakini mwisho wa siku na sisi tuna mbinu yetu. Kwa hiyo kama watadelay tunaweza tukafanya chochote. Kwa uwezo wa Mungu. Na inawezekana katika mpira.
Na furaha
Na inawezekana kabisa katika mpira.
Yanga na furaha tayari ameshatinga makundi ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mnakutana naye akiwa na raha kweli kweli.
Sisi kwanza tunampongeza kwa sababu anawakilisha nchi, na sasa hivi hata ukienda sehemu bana huyu Tanzania anaonekana kule kuna Yanga, kuna Simba. Kwa hiyo kwanza hiyo tunampongeza, lakini sisi tunarudi tena pale pale. Tunawaheshimu, lakini mwisho wa siku uwanja ndo utaongea. Utakaoamua na utakaoongea.
Nikumbushe tukio la kimpira ambalo unasema bwana we, hili tukio ni hatari kulisahau, ngumu sana, la kimpira.
Lakini mpira siwezi kusahau mwaka jana ambao nilikuwa nagombania ufungaji bora. Sasa nakumbuka mpaka mechi ya mwisho mfungaji bora na goli 18. Mimi sasa hivi nipo naye ndugu yangu Andrew Senchimba.
Championship.
Nipo naye timu moja. Yeye ana goli 18, mimi nina goli 16. Huwezi kuamini timu ikanipa majukumu yani. Ndio maana nakwambia Mtibwa nimeishi vizuri sana. Oya, sisi hatuwezi kuwa na furaha kama wewe yule jamaa atakupita. So kweli, kwa sababu umeongoza tangia mwanzo. Kwa hiyo fanya juu chini, inatakiwa upambane, ufunge mechi ya leo tena sio chini ya goli 3. Umeona? Na kweli, yaani watu wananiambia kabisa bwana hii mechi unacheza yani mpaka yani kikao kimewekwa bwana hii mechi Raizin anacheza mwanzo mwisho. Yaani hata wewe uumie ucheze na magongo, lakini hii mechi unacheza Yaani wewe yani ukae tu usimame tu pale.
Mwisho.
Na kweli Mungu anijalia, uwezo kuamini watu wanafika hadi kwenye box, watu wanamtafuta Raizini yuko wapi?
Anasema unadanganya.
Hapana, anajua.
Mwana sana.
Ndugu yangu bwana. Muona kwa watu wanatafuta kabisa bwana Raizini yuko wapi, na kweli alhamdulillah imepigwa cross nikafunga la kwanza. Huwezi kuamini ikapigwa tena, nikapigiwa pasi nyingine nikafunga la pili, tukawa wote 18 kwa 18. Huwezi kuamini hadi mashabiki bado moja, bado moja, bado moja.
Wanaimba.
Wanaimba yani watu unajua kabisa wana love, unajua bado moja, pambana bado. Basi sema ile kwa so riski, kwa hiyo ndo nikaishi hapo. Kwa hiyo tukafungana magoli 18 kwa 18, ila naona kama sijajua sasa watoaji huko sijui na kanuni sijui nini, nawaachia wao tena, lakini hilo siwezi kusahau hilo tukio.
Inakuwa ni raha kiasi gani unapokuwa unaona wachezaji wenzako wanakupa morale ya kwenda kufanya vizuri, lakini pia ukiangalia majukwaani mashabiki wanakuimba, wanakupa hamasa.
Unajisikia vizuri kwanza, alafu kitu ambacho mimi nimekinini, ukiwa unafanya vizuri kwenye kazi yako. Kama ufanyi vizuri nadhani hata wachezaji wenzako pia watakuwa hapo comfortable, kwa sababu umepewa uaminifu na mwalimu, bwana akafanya kitu fulani. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri hata mashabiki wanaona, but yenyewe mpira mchezo wa wazi, mashabiki hata wachezaji wenzako wanaona kabisa da jamaa bwana anatusaidia. Kwa hiyo hiyo beta.
Raizini, kwa nafasi yako unayocheza, mchezaji gani ukimwangalia ligi kuu unasema bwana yule kama kuna namna anakuwa ananitingisha hivi?
Mimi mshabiki wa kwa striker kwa nchi nzima, si ndio? Mimi mshabiki wa Prince Dube.
Kwa nini Dube?
Nahisi mimi na Dube type ni moja, kwa sababu sisi ni mastriker ambao mwalimu akija hivi akituangalia miili yetu uwezo Raizini namba 9 huyu. So kweli. Lakini anavocheza, anavokimbia mikimbio yake ile, hapani Dube ukimwangalia apambani sana. Anacheza sana, anatumia sana akili, anakimbia sana kwenye space. Kwa hiyo mimi na base kwa Dube.
Anayoyapitia sasa hivi unayasikia ama unayaona mitandaoni?
Nayaona anayoyapitia, lakini yani kwa mimi ni kitu cha kawaida sana kwa striker. Kama nafasi naona kama nafasi ya juzi wana vombezi. Na hisi ile nafasi ambayo alopigiwa si pasi na Pacome akataka atulize vile mpira ukamgonga. Ile ni inatokea hata wachezaji wa Ulaya, ila tu sisi nchi yetu unajua kitu kidogo kinafanya kiwe kikubwa. Lakini yani wanachukua mabaya lakini hawaangalii jamaa anafanya nini, akifanya hivi, akifanya hivi.
Wengi wanachukuaga mabaya.
Lakini mchezaji ambaye amini ninachokwambia, ukitoa Mayele basi mi Dube ndo striker wangu sasa hivi. Japo Mukwala ananivutia lakini sio kama Dube. Dube ni mkali sana.
Kwa hiyo unawapanga, anaanza Mayele, anakuja Dube.
Kwa mimi striker wangu ambao washapita Tanzania, Mayele first, wa pili Dube.
Wewe unajiweka namba ngapi?
Mi namba 3 akitoka hao mimi.
Bwana, kila la heri, lakini unaliona goli lako kwa Yanga? Kila ukichungulia hivi unaliona?
Inshallah nikipata nafasi, kwa sababu kiukweli nisiwe muongo, tangia nimepata msiba leo ndo nimetokea mazoezini. Kwa hiyo chochote kitakachotokea mimi nakubaliana nacho, nikiwa sabu, nikiwa sijavaa kabisa, nikiwa juu, nikianza, yote mipango ya mwalimu. Kwa hiyo kama nitapata nafasi tafunga tu, kwa sababu ndo kazi yangu.
Kila la heri, Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana.
Rabbil alamin. Nashukuru.